Au ilmu adabi, anaacha vipi kuwa mcha Mungu? Ndio mawali wanatokea huko nje na kuisoma elimu ya tasawufu. Hakuna wali hapo, huwezi kumpata mcha Mungu kama hakusomea elimu ya tasawufu. Kwa hiyo watu wanaokataa ucha Mungu, ulishaambiwa adhkari baada ya swala halifai, mtu anaokataa ucha Mungu. Hawa wasiofanya haya hakuna wali hata huyo, na hajazaliwa upande wao na hatotokea wali wa kihabi. Nikizungumza hivi ndio naeleweka, kwa sababu kutajana ni kawaida tu. Sema hakuna wali wa kihabi, hajawahi tokea wali muhabi. Sijui nazungumza hapo, sema wahabi ni wale wakata suruali, tunawazungumzia wakata suruali, wanyoa vipara, niwe ninaeleweka, sababu kuna lugha ukiificha ficha mtu anaweza asinielewe, lakini lazima tuwekane wazi. Sisi wanatuita waabudu makaburi, masufi, mahurafi, ndivyo tunavyoambiwa. Hawajaielewa tasawufu. Khurafi yule mtu anakwenda kinyume na Bwana Mtume Muhammad. Kwa sababu gani? Eti kwa sababu nafanya khitma. Khitma imefundishwa na Mtume Muhammad. Kuzuru makaburi kumefundishwa na Bwana Mtume Muhammad. Kutawasal na watu wema waliokuwa hai na waliokufa imefundishwa. Wewe unaniambiaje mimi ni khurafi wakati wewe ndio khurafi, umempinga Mtume? Yaani mtu anampinga Mtume, yeye anajiacha kujisemea, yeye anajitakasa kwamba sisi ni wana sunna, sisi. Wewe nani kakwambia mwana sunna bwana? Nani kakwambia? Ukiwa ni mwana sunna, baada ya swala fanya miradi, wewe ndio mwana sunna. Ukiwa mwana sunna, ukiona watu wanakwenda ziara, ile ni ibada Mtume kaifanya, wewe ndio mwana sunna. Mwana sunna, mwana sana.